Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hakika huyu Yesu ni mwema kila wakati, ndiposa tunasema ya kwamba amen. Amen. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo, maana ameifanya kuwa siku kubwa kwa ajili ya maisha yetu ambayo hatukujua ya kwamba tutaweza kuiona, lakini kwa sababu ya neema zake tu tumeweza kuona na tungali wazima katika yeye. Amen. Amen. Nashukuru Mungu tena katika meza ya mtumishi wa Mungu, mchungaji na viongozi katika huduma wetu wa Maranatha Faith Assembly Dagoretti Corner kutupatia nafasi hii ikiwa na ibada ya wadada inaongozwa na Mungu, na kwa sababu ya neema ya Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo tulijipanga kama wadada, nitaweza kuwa na himizo katika muda kidogo, tuhimizane tu ni kwa ajili ya neno la Mungu ambalo limefanya tumeweza kukusanyika mahali hapa. Amen. Ndiposa niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Mama Harriet ama Claire Simon. Amen. Wengi wananijua kama Mama Harriet. Amen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, si nimesema ibada ya leo inaongozwa na Mungu, lakini ni ibada ya wadada. Amen. Wadada ni wadada ambao wako na nguvu. Amen. Maana tumeweza kutajwa katika Biblia, wakina Esther, wakina Abigail, wakina Ruthi, hao wote ni wadada na wamefanya mapenzi ya Mungu. Amen. Na siku ya leo tunataka tujifunze wote, sisi wote ni wadada. Amen. Nashukuru Mungu tena sana tena sana kwa uponyaji ambaye anaendelea kutupatia. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Fadhe, karibu tena, na nashukuru Mungu ambaye amekupatia uzima na afya, tumeweza kukuona tena. Amen. Ni wangapi walikuwa wamejua askofu wetu ni mgonjwa? Sio wengi. Hata sasa anapata nafuu nafuu, amekuwa mgonjwa kabisa kabisa kabisa, but tunajua Mungu ameweza kutenda, ndiposa tumeweza kumuona. Amen. Amen. Karibu sana Fadhe. Kuna mtumishi mmoja mahali hapa, ni mtumishi wa Mungu, na huyu mtumishi wa Mungu na ni mjane. Amen.
Amen.
Na kuambia wajane wanapendwa na Mungu. Amen.
Amen.
Bila kupoteza wakati, ningependa kupata msomaji. Si ati ya kwamba sijui kusoma, ninajua, lakini labda Biblia yangu iko tofauti na yako. Ni vizuri hata wewe usome ndio tujue tunasema nini. Wafalme wa Pili. Amen. Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 1 hadi 7. Amen.
Amen.
Aliyepata, nataka mwanadada kwa sababu huyu mtumishi anaongelelewa ni mtumishi wa Mungu na ni dada. Amen.
Amen.
Mama Nyangi bado? Nataka tu dada. Nyinyi wote mnajua, lakini nataka tu dada. Amen. Yes. Tumesema sisi ni wamama wa nguvu. Sasa mkianza kuogopa nguvu gani utafanya? Sisi tuko na ujasiri. Amen. Unajua ukianza tu kujichaya chaya hapa inamaanisha hakuna kitu utafanya. Usijidharau, maana wewe ni mama wa nguvu, wewe ni dada wa nguvu, na Mungu alikuwa na sababu na kusudi kukuumba kuwa wewe mwanadada. Amen.
Amen.
Alijua ya kwamba utaweza kutenda yaliyo makubwa katika huduma wa Mungu, katika familia, katika wapi. Yaani anajua kama ningekuumba mwanadada utafanya yaliyo makubwa. Amen. Ni nani amepata bila kupoteza wakati ama nisome? Amen.
Nasema hivi.
Amen.
Wafalme wa Pili mlango wa 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliye Mwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlangoni, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilijaa navyo vikijaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlangoni, yeye na wanawe hao. Wakamletea vyombo na yeye akavimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wana wako na watoto wako.
Amen. Si tumesikia wote Kiswahili? Ama tunasikia Kizungu ama Kiluhya ama Kijaluo, lakini yote tunasikia. Neno linanitia nguvu hapa, inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu alitembelea mama mmoja, mama mjane. Amen. Na huyu mama, jinsi tumesikia neno la Mungu, alikuwa ameachwa na madeni na bwana yake. Amen. Wamama ama wandugu wa kanisa la Dagoretti Corner, haijalishi umekufiwa ama haujakufiwa, ni vizuri kulipa deni. Na unapolipa deni, mtumainie huyu Yesu, maana yeye ndiye anafanya mambo yaliyo makubwa kwa sababu ya maisha yako na maisha yangu. Amen. Unapomtumainia huyu Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mtumishi alipokuja alimwambia, kwani mtumishi, ninadaiwa madeni ambayo mzee wangu aliniacha naye, nifanye nini? Hakika mtumishi wa Mungu nilijua kwamba aliachilia maombi mahali pale, na Mungu ni mwaminifu, akamuonyesha njia atakayofanya ili aweze kupata mafuta haya, ili aweze kuuza na akaweze kulipa deni ya wenyewe. Amen.
Amen.
Na neno linasema ya kwamba ikiwa huyu mama hangefuata hiyo maagizo ya mtumishi wa Mungu, hakika hiyo deni lingemsumbua kwa muda mrefu na angekosa amani, lakini alifata maagizo ya mtumishi wa Mungu na akafanya hivyo hivyo, ndio ndiposa Mungu akaachilia neema na kibali ya kumiminisha mafuta na akaweza kupata mafuta mingi na akaweza kuuza na akalipa deni. Amen. Na neno linanitia nguvu, linasema ya kwamba alipouza hayo mafuta hata jirani yake alimgawia. Sema amen. Ni vizuri kukula kitu na hata jirani yako. Sasa hii ni msimu wa Christmas. Wacha kujipamba pamba peke yako. Chukuako hata unga, hata kasukari, licha ya kwamba ako nayo, patia hata jirani yako, aongeze kwa ile ambayo ako nayo. Amen. Juzi landlady wetu alikuja akatuachilia hapa makabichi. Nikaambia watoto wangu, mimi makabeji mimi sipendi sana. Sasa hii makabichi nitapeleka wapi? Na cha kushangaza, ninapotaka kutoa hiyo cabbage nipatie mtu huwa nasahau. Na mimi sipendi cabbage sana. Nakulanga na wakati wake kwa sababu inasinya sinya ukikula kila mara. Kwa sababu tulikula cabbage wakati wa corona, ati tumeweka stock. Kila saa ni cabbage, kila saa ni cabbage. Mpaka siku hizi roho ikakataa ni cabbage. Kwa sababu hakuna chakula nje, mnunue makabichi, mnunue momena mjaze kwa nyumba. Amen. Na imagine hata hiyo wakati wa corona, yule anaweza kwa proof na mimi. Yaani cabbage ilikuwa tamu alafu inaisha haraka. Amen. Sasa wanasema 2 weeks inakuja corona ndio imenoga, tena cabbage imeisha. Na hujaenda sokoni. Na wewe unaona labda nikibai cabbage tano, takatanga tu kidogo nikule. Nakwambia cabbage nilikula mchana, jioni na ni tamu, hata wiki mbili jaisha cabbage imeisha. Sasa kuanzia hapo mimi sikupenda cabbage.
Sasa ndio nilikuwa nasema kama huyu mama ni landlord, anamiliki hizi manyumba zote, ako na kila kitu. Yaani aliona tu atukatia makapcha, amekuja na pick up, amegawa kila mtu. Anasema ya kwamba najua kuna wengine labda waliongea kinyume kuhusu hiyo makabichi. Amen. Lakini alisema ya kwamba wacha nikule na tenants wangu. Na najua mmoja ama wawili walisema asante. Na asante ilifika kwa Mungu. Na wengine wote walidharau. Sio mama alipata baraka. Ndiposa nasema hii Christmas ni msimu wa kufurahia, ni msimu wa sharing, ni msimu wa kuambia tu Mungu asante. Mwaka mzima tumekuwa panda shuka, tumetafuta, tumekuwa hapa kule, tumepitia milima na mabonde, tumekuwa na magumu, lakini sasa Mungu alisema hii mwezi ni mwezi ambayo wa kufurahia. Amen. Sasa ndiposa nasema ya kwamba huyu mama alipoenda kuchukua vyombo kwa jirani yake, hata jirani nafikiri alishangaa, huyu mama kwani ni mjane ama angukiaje mafuta? Amen. Lakini hajui ni yule Mungu anayemuomba mwaminifu juu ya maisha yake. Ndiposa nasema ya kwamba kama wewe ni mjane, mimi nasemanga wajane wanapendwa na Mungu unless kama mguu mmoja iko kwa Mungu na ingine iko nje. Amen. Zikiwa zote ndani ya Mungu, ndio unaonanga wengi hawapambani, hata wanashinda wale wako na wazee. Amen. Wanashinda wale wako na wazee kwa sababu wanamtumania huyu Yesu na wanajua Mungu ni mume wa wajane. Amen. Ndiposa anawashughulikia kila wakati na saa. Hili neno linaniambia kwamba tusikuwe wachoyo. Hili neno linatuambia kwamba ni vizuri kupeana deni ya wenyewe, haijalishi umekufiwa. Na unajua unapokufiwa mambo inakuwa mingi, lakini inapokuwa mingi, kumbuka vizuri ya kwamba nilikuwa na deni ya mtu mmoja, nitafanyaje niweze kulipa hili deni? Amen. Wakati nilisoma hili neno nikasema wale wote wako na madeni yangu, so Mungu waamrishe tu wanipatie madeni, kwa sababu niliwapatia tu kiroho safi. Sasa waniletee tu. Amen. Na nikaambia Mungu waamrishe, wafanyie tu jambo waweze kufanya nini? Kusema niko na deni ya Mama Harriet, wacha nimtumie kwa sababu ya hii Christmas. Mimi nataka kwenda kwetu, ninataka kwenda kwangu, na hayo yote ni pesa. Amen. Si nimesema hii msimu ni wa Christmas. Christmas si ni mwezi wa kufurahia. Si Christmas ni mwezi ambao ni wa kujibambambamba, ni wa kujimwemwea. Nilikuwa naambia Mama Juni hajaingia, tunaenda trip kwa pastor. Yaani sasa kuikhala, tunaenda tu kukaa na kuangalia na kushiba. Sio ni trip. Hatuendi kulima huko, hatuendi kuosha vyombo, hatuendi, tunaenda trip. Tunaenda kurelax. Amen. Sasa kama sisi tunaenda kwa pastor na huyu mwingine anataka kuenda Mombasa. Na Mombasa si pesa mbili, labda ni 50,000, 100,000. Yaani anataka kwenda kurelax. Lakini utapata mjinga fulani anasema sio pesa ungefanyia kazi. Unajua next month ni shule. Shule tumejipanga. Christmas tumejipanga. Wacha kujiwekea vitu negative. Amen. Kama umejipanga, umejipanga. Nilikuwa na one of my friend ananiambia, Mama Harriet, mimi nimeanza kununua vitabu. Kamwambia mimi season ni ya kununua manguo mpya. Season ni ya kufurahia. Vitabu ni Januari. Unajua niliangalia kunimaliza. Si ninajua watoto wataenda shule. Sasa ukinianza kunipea pressure sahi ya vitabu na sijafika Januari. Hiyo ni nini? Hakuna. Sasa ni msimu ya kufurahia kusema Mungu nisaidie. Nataka kuenda nyumbani. Nione waliobaki huko. Wajua hata mimi niko around. Wasione nimepotelea mjini. Hata mimi nimekuja kufyeka nyasi, si ndio? Ama nimekuja kujitambulisha tuko pamoja. Lakini ukianza kuniambia pressure ya vitabu shua, na nimejua niko na watoto nafaa waende shule. Januari ni Januari, Disemba ni Disemba. Amen. Kwa hivyo ninakutia moyo kwamba mtumishi wa Mungu, mimi na wewe, wandugu wa kanisa hili, wadada wa kanisa hili, tutiane mioyo tuseme ya kwamba ni vizuri kulipa deni. Ni vizuri kushare na mwenzako. Amen. Huyo jirani mupatie kidogo. Na deni ya wenyewe lipa. Amen. Na si unajua tu deni, hata unapoona mtu ukiwa na deni yake, si kuna kawasiwasi fulani unakuanga naye. Kana hata siku moja nilikuwa na deni ya mtu nikamwambia tu, leo hata nimeshindwa cha kudanganya. Akasema tu nilijua tu. Sasa akiniambia nilijua tu, nitafanya nini? Sitaibika. Lakini sitafanya bidii nilipe hiyo deni.
Na wakati nitalipa hiyo deni, si urafiki utaendelea? Lakini ukumbuke kwamba hatakuwa tena mjinga kukupatia, hatakuwa mjinga tena kukupatia deni, kwa sababu njaa haiumangi mara moja. Utaenda tena kumwambia Mama Harriet anipe. Mimi ni mkorofi, ulisahau. Atakwambia tu sina, na labda niko nayo, kwa sababu uliharibu urafiki. Amen. Ni wangapi wamebarikiwa kufikia mahali pale? Haya, tena niko na kitabu ingine ambayo tunaenda short and clear. Ibada yetu wadada wanasemanga tunafuruta, lakini leo tuko haraka kwa haraka, ama tunaenda kwa utaratibu ambao uko, kwa sababu tuko na vipengele mingi, si ndio? Ni kitabu ambacho ni cha Zaburi, ni kitabu ambacho kinatutia moyo kwamba tumshukuru Mungu, tumwambie tu Mungu asante all the way from January mpaka December. Amen. Khuli balamu, tuko tu wazima. Licha ya kwamba umekuwa mgonjwa, umepatana na matanga, umepatana na visa mbalimbali, lakini kwa saa hii, si nimwambia hii mwezi Mungu alijua tu sasa, wacha niwatengee watu wangu mwezi wa furaha. Tuko na sababu ya kumwambia asante. Asante Mungu. Na Mungu hakuwa mubaya ama kwa mjinga kutosema tumshukuru kwa kila jambo. Alijua ya kwamba sisi ni wanadamu ambao tutakuwa tukilalamika. Lakini akasema ya kwamba licha ya kwamba tutalalamika tu, licha ya kwamba tutanungunika, wacha niwaambie kwamba watoto wangu, mimi ningali mwaminifu juu ya maisha yetu. Na akasema ya kwamba tumshukuru tu kwa kila jambo. Amen. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, ka huyu Yesu ama Mungu wetu anasema tumshukuru, na labda nimekufiwa, na labda niko na mgonjwa mahututi, anasema nimshukuru aje? Na yeye anajua niko na mgonjwa hapa naelekea. Na bado ananitia moyo, ananiambia nimshukuru tu. Nikajiambia kwamba kama anasema nimshukuru tu, anasema nimshukuru tu. Nikajitia moyo nikasema ya kwamba kama anasema nimshukuru tu, ni kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba akatuweka hapa duniani na akajua ya kwamba tutaishi kwa muda na tena tutatoka. Amen. Kwa saa hii tunaishi kwa neema ya Mungu ama tunaishi kwa bahati ya Mungu. Hatuishi kwa uwezo wetu, tunaishi tu kwa neema ya Mungu, ya neema ya Mungu. Kwa hivyo ndiposa anasema tu tumshukuru kwa kila jambo. Mimi naweza sema tu nyinyi wote wacha tumshukuru huyu Yesu kwa sababu ni yeye tu anayetupigania katika hali zote, ni yeye tu anayetutendea katika magumu, katika marahisi, ni yeye tu. Amen. Na nasema ya kwamba tunapomshukuru, wacha tukaendelee kukaa ndani yake. Amen. Kitabu kizuri cha Zaburi, huwa napenda Zaburi sana, maana inanitia moyo kumshukuru, inanitia moyo kuomba maombi nikijua ya kwamba anajibu na ni yeye, kwa sababu alipoandika kitabu hiki kilikuwa kitabu cha Daudi cha kumshukuru, cha kuomba, cha kuona ya kwamba kuna tumaini lingine linakuja. Amen. Kitabu cha Zaburi 106. Amen. Nani amepata ama nikusomee?
Inasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako. Unijalie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako.
Amen. Amen. Fikia tu hapo. Neno la Zaburi nasema ya kwamba tumshukuru kwa yote, maana ni nani awezaye tenda mazuri kwa maisha yetu? Amen. Nani anaweza tangaza habari ya Mungu? Amen. Amen. Mara nikisema amen inamaanisha ni kitu ambayo iko, kwa sababu unajua watu wengi watumishi wa Mungu hata huku nje, ukiona mtumishi wa Mungu anahubiri habari ya Mungu huku nje, Anaanza kusema hawa wanatafuta sadaka. Na nakwambia kilicho cha ukweli. Amen. Kwani sadaka ndio inafanya kwa mahali pale? Hapana, anakuambia habari ya Mungu. Ndiposa ninasema ya kwamba tumshukuru kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndiye anafanya aliyo makubwa juu ya maisha yetu. Amen. Yeye anatenda mambo makubwa, makubwa, makubwa. Ndiposa nimesema ya kwamba siku ya leo naweza kuambia tu ya kwamba mimi na wewe, wacha tu tumshukuru Mungu. Kama hauna kitu ya kumwambia tu Mungu asante, nafikiri uko na kasoro. Amen. Kama hauna kitu ya kumwambia tu Mungu asante, uko na kasoro. Kwa sababu kama mimi mwenyewe ninaongea hivi, niko na jambo la kumwambia Mungu tu asante. Kwa sababu kuanzia tu Januari mpaka saa hii, utakosa kumwambia Mungu asante. Umeenda nyumbani, umerudi. Watoto wamesoma, wamefaulu. Wametoka shuleni, wamerudi salama. Umekuwa mgonjwa, Mungu amekuponya. Umelala njaa, Mungu amekupatia chakula. Yaani, si utamwambia tu Mungu asante. Uko mzima, unapumua. Sasa hauko oxygen. Lakini tu watu kusema tu asante ni ngumu. Anangoja sijui Mungu afanye miujiza mgani aseme leo Mungu ameniona. Hakuna siku yenye Mungu atakuona. Sasa hivi ndiye anakuona. Na wewe uko na sababu ya kumwambia tu Mungu, thank you Jesus. Sikujua nitafaulu hii mwaka ifike tarehe 8 kama hii. Amen. Watumishi wa Mungu, kwa nini niseme hivyo? Nimekuwa na marafiki zangu wawili sana, wengine wawili tumekuwa nao kwa chama kidogo kidogo, mtu anaanza tu kulia tumbo, inda inda. Nashangaa, tumbo ni nini? Nikaambiwa na rafiki yangu mwingine, wa Mama Harriet, tuombee Eunice. Ati maini imeoza. Nikamwambia Eunice mgani mwana? Eunice tu mmoja. Sasa kidogo kidogo, sijui tumbo, tumbo gani? Nikaambia Baba Harriet, si unakumbuka huyu msichana mwenye alikujanga hapa tukiwa na chama? Sijui nini na nini, hata amefikiwa. Imagine tu kidogo kidogo msichana ameenda. Kidogo kidogo tu. Na ni tumbo tu. Sasa unashangaa ni tumbo aina gani? Sijui alikula poison mama alikula nini. Ugonjwa huko kwa hii dunia. Ndiposa nakwambia tu kwa Nyasaye orio. Kumba tobulamu. Ambia tu Nyasaye asante. Yaani asante, asante tu. Haijalishi umekula ama hujakula. Haijalishi umepitia milima gani hujapita, lakini tu wewe unapumua tu venye napumua hivi hivi. Aki, ambia tu Mungu asante kwa sababu sio kawaida. Amen. Kwa hivyo shujaa, sunwekee wimbo yangu mzuri ndio watumishi wa Mungu wamwambie Mungu asante tunapomaliza. Amen.
Zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba.
Amen. Kidogo tu DJ. Hii wimbo inaniambia tu tumwambie tu Mungu asante kwa sababu ni neema yake tu, kwa sababu mimi mwenye naongea hivi sikujua. Na tunapomwambia asante, tumwambie hizi siku zimebaki afanye jambo tunataka kuona 2025. Na 2025 inapofika tena tutamwambia Jehova Jireh, tuko na wewe. Jinsi umeniongoza tu 2024, tena uniongoze hivyo. Na zaidi ya yote nitaendelea kukaa ndani yako. Amen. Maana anasema ya kwamba unapokaa ndani yake naye atakaa ndani yako. Lolote unalolihitaji naye atakupatia. Amen. Haya DJ, twende kasi. Aliyejisikia tu kusimama kumwambia tu Mungu asante, umekaribishwa.
Ayo, na, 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 na. Asante Yesu, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu
Bless you.